Qur'ani tukufu? Majibu ni kwamba hii sio Qur'ani. Walichokifanya, wameandika mambo ndani ya kitabu hiki ni ya maajabu, alafu wao wakabadilisha mfumo mzima wa Qur'ani sahihi. Imeandikwa katika lugha mbili humu ndani, Kiarabu pamoja na lugha ya Kiingereza. Kitabu hiki tumekitoa mbali sana Marekani, maana Marekani ndio chimbuko na ndio sehemu ambayo Ibilisi kakatiwa kitovu pale Marekani. Kitovu chake kimekatwa pale, akafukiwa pale. Mabala yote na laana yote ya dunia inaanzia Marekani ndio na mataifa mengine. Hata vifo, vita vyote unasikia duniani vinaendelea, basi nyuma yake kuna Marekani ndio anaongoza vile vita. Dunia nzima, Middle East imechafuka, aliyeichafua ni Biden ambaye ni Marekani. Ukienda kule upande wa Ulaya kumechafuka, aliyechafua si mwingine bali ni Biden ambaye ni rais wa Marekani. Marekani ndio chimbuko mabaya yote. Hata vijana wenu ambao wanaimba muziki wengine wamegongwa Marekani na P Diddy. Si mnataka utajiri? Kuna utajiri wa rais. Kidogo nielewe vizuri, maana mimi siachi kitu. Haiwezekani tu nyamaze nyamaze, sasa vitu vya ajabu ajabu. Wallahi nakwambieni. Usifikiri ya kwamba leo unamwona eti naona kuna baadhi ya mashehe wanahangaika na Harmonize. Eti wakimwona Harmonize kama msalaba wanamlalamikia. Eti mtu anaandaa mada kabisa. Eti bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh, leo nitamuongelea Harmonize. Yaani unataka kuzungumzia masala ya qala taala qala rasulu, Waislamu wapate faida, Waislamu wafanye mambo gani wapate pepo, kwenda kumzungumzia mtu ambaye ameshatia saini nyumbani kwa Ibilisi. Harmonize ni shetani kama shetani wengine. Wallahi nakwambia ni Ibilisi. Mnapokaa mnahangaika kumzungumzia, mnamzungumzia, mnazidi kuinua zile pawa zao za kishetani. Wenzenu wale wakitaka mambo yao yakumbukwe, huwa watafuta tukio moja baya sana, na tukio lile huwa la kuwaudhi ima hasa Waislamu. Wanajifanya Waislamu si watu wa mihemko, mtaanza kila imamu msikitini khutba, inna alhamdulillah, alhamdulillah nahmadu wa nastaghfiru wa nasta'in. Wao wanakaa kule wanacheka. Hivi nikuulizeni kweli, mtu mwenye imani kweli, imani thabiti, mtoto wa Kiislamu ambaye ana khaufan, ana hofu ya Allah ya kweli, anamwogopa Mwenyezi Mungu, baba yake shekhe au baba yake ni imamu wa msikiti, anaweza akaenda kupiga magoti kanisani mbele ya vyombo vya habari aombewe? Na kuulizeni kina mama, anaweza? Lakini ukiona mtu mpaka nguvu hiyo anakuwa nayo, huyu ni shetani kama shetani wengine, tayari kashakubali hayo mambo, msihangaike naye. Sasa yale ni madogo mnayeyaona, kuna makubwa ya